Now,
Lakini kwa sasa
I can just give God the glory
nataka nimpatie Mungu utukufu
for the things that have been happening
kwa vitu ambavyo vimekuwa vikitendeka,
and the things that he has done in my family.
vitu ambavyo amefanya kwenye jamii yangu.
Because looking at what God has done,
Kuangalia kile Mungu amefanya,
it's not just about me,
sio mimi tu,
it's the entire family.
ni familia yangu kwa ujumla.
And I think I just kind of, if I can be specific, like, for example,
Na kama nitaenda tu kwa ufupi, kwa mfano,
my father died in 1999.
baba yangu alikufa miaka 999.
I was in secondary form 1.
Nilikuwa kile kidato cha kwanza.
My mother did not have any other job. She was just depending on my father.
Alafu mama yangu hakuwa na kazi nyingine yote, akawa anamtegemea baba yangu.
My father was working for the government, was a civil servant.
Baba yangu alikuwa anafanya kazi katika serikali.
So when he died, and all the responsibility was on my mom,
Alipokufa na zile jukumu zote zikawa juu yangu,
it became so impossible for her to manage the family.
ikawa vigumu sana kwa mimi kujikimu kwa haya mambo yote.
So teaching us became very difficult.
Na ikawa ile ugumu fulani.
Kutufunza wakati kulipa karo nini ilikuwa ngumu sana.
Teaching at that time and the school fees was so very, very expensive.
Yeah. So we learned with difficulties, so many difficulties.
Tukajifunza katika ule ugumu mwingi sana.
Sometimes we had even to be helped.
Wakati mwingine ikawa ni ile mpaka tusaidike.
So 1999,
Miaka 999,
where my father left my mother,
pale ambapo baba yangu aliachana na mama yangu, nyumba hiyo
that house that he had built about 5 years before he died.
ambayo amejenga miaka kama 5 hivi iliyopita,
My mother lived in that house,
mama yangu akaishi kwenye hiyo nyumba.
and then my elder brother started to build her a house,
Alafu ndugu yangu mkubwa akaanza kumjengea nyumba mama yangu, nyumba ambayo sani ya mawe ambayo ni permanent.
a permanent house. But it took my brother almost 5 years to finish a house for my mom.
Alafu ikamchukua miaka zaidi ya 5 kumaliza hiyo nyumba.
And it's like there were some powers of darkness around people who did not want that kind of structure.
Ukawa na nguvu fulani za giza ambazo zikutaka hiyo jengo liinuke.
There are funny things that they were doing there.
Alafu vitu sarakasi fulani zikawa zinafanyika hapo.
So it took very long,
Ikachukua muda mrefu,
but immediately after the prayer here
lakini baada ya ile ombi lilifanyika hapa
and the fellowship that I've been having here,
na ile maombi ambayo ilikuwa inafanyika hapa, vitu vikaanza kuinuka,
things started to accelerate. And things accelerated very fast.
vikainuka haraka.
What took my brother almost 5, 6 years building a house,
Chochote kilichochukua ndugu yangu miaka 5 kujenga nyumba, wakati niliingia katika uhusiano huu ama ushirika huu,
immediately I got into this fellowship, and when I joined this ministry, I think just some few months, my mom migrated.
miezi kidogo tu hivi, alafu kila kitu kikakuwa sawa.
So my mom lives in her permanent house,
Sasa mama yangu anaishi katika jumba lake ambalo ni jumba nzuri.
which is used like a landmark. When you are coming from a far place, they tell you, they call it White House because it's painted white.
Kama unatokea mbali kwenye barabara utaiona wanaita ile nyumba ya Ikulu, yani White House.
They give you direction with that house.
Wanakupatia maelekezo kwa sababu ya nyumba hilo.
Myself,
Mimi mwenyewe
I stopped flying now. That's why you don't see me.
nikaacha ile kupaa kwa sababu haunioni sasa.
I started to develop home.
Nikaanza sasa kuijenga kule nyumbani.
So I've built a house, simple structure for myself and my family,
Nimejenga nyumba, jumba tu hivi lani nzuri kwa sababu yangu mimi na jamii yangu,
but it has become like a big surprise to the family, to the village,
lakini limekuwa kitu cha kushangaa kwa sababu ya jamii.
because they're asking, how comes the mother stayed from 1999 when our father left
Wanauliza kivipi mamake akakaa zaidi ya miaka 5 hivi tangu mamake afe katika lile jumba ambalo lilikuwa ni baya, ambalo alikuwa ameachwa kwa miaka mingi, alafu ghafla
in that simple structure that she was left in for those years? Then suddenly now, she's now living in her home.
anaishi katika nyumba nzuri,
She has her water there. We have some cattle there. We are doing some farming there.
ana maji, ng'ombe ziko pale, kila kitu.
I've also built my own home now.
Mimi nimejenga nyumba yangu pia, siishi na yeye kwa jumba lake.
I'm not living with her in her home. So it's just like surprise in the village, just suddenly.
Yani kama ile mshtuko hivi, yani mshangao.
And you know from where I come from,
Na unajua kule nakotoka mimi, kujenga nyumba
building a home is a big achievement.
si ule ufanikio mkubwa.
It is like Building a home, not a house, a home. You are place where you go to the place you call, this is my home.
Kujenga nyumba, sio jengo tu, nyumba, yani hapa ni kwangu.
This is a big achievement in our area.
Ni kitu mafanikio makubwa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we are giving God the glory for this.